Mheshimiwa Spika, ukweli, wacha tuseme ukweli, hatuko hapa kurekebisha. Kama umeshindwa ni utoke, mwingine aingie. Sasa sisi tunangoja miaka tu miwili na nusu ikiisha tuweke nyumbani. Unataka kuuliza watu wa pwani wafanyiwe nini? Sisi ndio tunafaa kuambia rais afanyie wa pwani nini? Aliposimama hapa akasema nikiweka Biblia chini nitafanya hii, tena tumkumbushe, kwani amesahau?
We George we.
Mheshimiwa Spika, rais alikuja hapa uwanja huu akatuambia ile soko ya Kongowea, tumkumbushe tena, ataitengeneza iwe kama Ulaya, kama Dubai, East Africa. Na sasa mimi sijui kama iko kama East Africa, sijui. Alituambia SGR anaelekeza Mombasa, ameleta sasa, amechukua jiwe moja kuua madereva watatu. Mheshimiwa Spika, hapa kuna watu walikuwa wanabeba mtu kutoka town anamleta hapa stage ya Miritini na shilingi 50. Anatoa mwingine kutoka stage ya Miritini mpaka kule Miritini pale na shilingi 30. Na bodaboda naye anachukua mtu mpaka SGR chini, amemuua na jiwe moja, akiambia Uhuru ni mbaya, yeye tena amekuja na ile taxi ya Uhuru, amerudi ile ile tena ameua hawa watu wa chini. Unajua Mheshimiwa Spika, kuna mtu amezoea kuenda na Uber 350 au utamleta tena kwa watu wa SGR ndani aanze kufinyana na wao. Hata ukaleta SGR yeye hawezi ingia hapo. Yeye amezoea kwenda mahali ameweka mguu starehe, ataingia kwa ile gari anataka. Utamleta kati SGR tumeleta ya kutoa mtu kutoka zero mileage sini wapi wapi na shilingi 50 na amezoea. Mheshimiwa Spika, kuna watu wanatumana kuku town na Uber, anaenda kwenda enda buchari fulani uniletee kuku na ni 1000 na ni Uber analipa 2000. Mheshimiwa Spika, hapo sioni rais hapa amefeli. So hatuko hapa kumrekebisha, wacha yeye amalize wakati wake, tumpeleke nyumbani na ule mzee wa vitendawili tuwabebe pamoja waende nyumbani. Mheshimiwa Spika, kuna Mheshimiwa, wacha hii sindano ingie.
Take information, please. Take information for Gen Z.
Jamani Mheshimiwa, hii point itaisha.
Take information, honorable member.